Karibu sana. Kwa majina, mimi naitwa Mr. Robert Makokha Wangokho. Mimi wengi wananijua kama rais wa Bunge la Mwananchi kaunti ya Nakuru, lakini vile vile mimi ni New Generation Aspirants NGA Coordinator Rift Valley Region, na mwisho kabisa mimi ni mbunge mtarajiwa jimbo la Nakuru Town West Constituency come the year 2027. Nawaomba kura zenu. Haya, jambo langu la kwanza, unajua ndugu zangu, kuna teknoloji hatukatai, na of late nimefurahia vijana wetu wa taifa letu la Kenya vile wako innovative, lakini vijana, kuna mzaha mwingine mmeanza ambao unaweza kuwapelekea wengine wenu hata mkajipata mmeuawa, na hutajua mtu ambaye atakuwa amekuua. Kuna watu ambao huo mzaha watauona kama mnazidi na hawapendelei. Ni nani ambaye amedesign picha ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akaweka kwa casket? Hiyo mambo si tulimaliza. Na wazungu wanasema too much of something is poisonous. Ruto vile alifanyiwa hivyo, hiyo mambo mngeacha iende hivyo na ipotee. Sasa nyinyi mumeanza tena kumuua Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mnamweka kwa casket. You are playing a very dangerous game, brethren. Huyu mzee ni father of democracy. Huyu mzee unaweza kosa kuelewana ama kumsapoti mahali fulani. Hata mimi binafsi I'm still a staunch supporter of Right Honorable Raila Amolo Odinga, but you'll never ever meet me, Robert Makokha, coming up with such a graphics to taint the name and the image of a healthy man who is enjoying life and his millions in Dubai as we speak. Raila nimemuona na mjumbe wa Awendo wako Dubai, wanakula maisha, wanakula bata. Na kwani nani alisema Raila hawezi kuwa mgonjwa? If he is sick, where is the big deal? In fact, today if Raila Amolo Odinga becomes sick, it is justified because of his old age. Na huyu ni mtu ambaye hata hafai kuwa na regrets kama we na mimi. We are still young. Hatujazaa wengine, pengine hatuja achieve kazi yenyewe, wewe uko jobless na unacheka mzee kama Raila Amolo Odinga wakati anakuwa sick. Who is a fool between the two of you? Raila is enjoying millions, is almost 80 years. Na wewe wakati ukinasikia Raila ni mgonjwa unaanza kucelebrate mpaka vijana wenye hawana adabu. Jameni, wanatengeneza casket wanamweka hapa. Hiyo mambo ya AI itaweka shida. Na pia ki Afrika, in African communities we don't support such like bullshit. Killing a person at a time the person is still working. Lakini nini kinaweza kuwa pia kimepelekea hii mambo kutokea? Unajua Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pia tunampenda sana, lakini Raila Amolo Odinga unfortunately umejitia kamba shingoni. Kivipi? Broad based government, wakati uliingia kwa broad based government ulikuja na roho mzuri gani ya kuunganisha Wakenya, lakini Wakenya walikasirika mahali fulani. Wakenya walisema ya kwamba uliruka kwa mgongo wa Gen Z na ukatumia mileage yao. Wakati ulipewa nafasi na William Ruto, wewe ulipea Junet Mohamed kazi, ukapea Oparanya, ukapea Joho, ukapea Opiyo Wandayi na ukasahau hawa watoto. In fact ulichukua mtoto mmoja tu ukaanza kutembea na yeye kwa ndege, anaitwa Kasmuel. Gen Z walikasirika, na sababu huenda hawana platform nzuri ya kukuongelesha ujue ghadhabu yao. Wao wamenyamaza, nyinyi mkikula rasilimali. Umejitia kamba kivipi? Raila amejitia kamba kwa sababu agreement alisaini na Ruto, hatujui ni pesa ngapi alipewa, hatujui kama alipewa payroll, aliwekwa kwa payroll ama hapana, na hatujui tenders ngapi amepewa kutokana na serikali ya William Samoei Ruto. Wakati vijana wanaandamana 2023 walikuwa wanarushia mawe Spectre Company ya Raila Amolo Odinga. Mmewahi sikia Spectre imepigwa mawe tena? It is courtesy of the benefits from the government of William Samoei Ruto, na hapo hawezi akajitoa.
Na nini kinatokea vile yeye anaendelea kukatalia ndani? Wakenya wanaona, walidhani unakuja wasaidie maisha improve. Sasa uliingia mambo ikaworsen. Teachers who had faith in Raila Amolo Odinga that their pay slips were going to be secured so that housing levy, which is unconstitutional and illegitimate, will be dropped. Housing levy kwanza wanatamani waongeze percentage. Capitation in schools and curbing of teacher strikes, not only high school teachers and primary school teachers, but also lecturers at the university level. Hiyo ndio imeworsen. Signing CBAs that are not justified. How can you add a high school teacher 28 shillings? Kama unafikiria na kudanganya bwana, enda uangalie payslip za walimu. Teachers signed a CBA of between 5% to 29%. Na wengine walikuwa wanaongezwa 36 shillings. Wengine walikuwa wanaongezwa 300 shillings. Wale waliwini kabisa ni newly employed teachers ambao wako kwa job group C2 au walimu yani K ya zamani, walipewa nyongeza ya 1100 Kenyan shillings. Surely ukate mwalimu housing levy ya 1500 kwa payslip yake plus employer, ukuje ukate mwalimu provident fund itoke 5% iende 7.5%, na ukitoka hapo tena ukuje sasa VAT itoke 8% mpaka 16%, mpaka mmekuwa tu mnatamani mfikishe 22%. Ukimaliza huyu mwalimu unakuja unamwambia sasa tunakurudishia shilingi 300. Hiyo itakuwa ni increment ya wapi? Na bado mnataka ati huyu mwalimu ambaye wage bill yake ndiye inasababisha mtaani mama mboga asmile. Kama mshahara ya mwalimu ingekuwa juu, wage bill iko juu, hiyo pesa ya mwalimu ingekuwa inajaa kwa mfuko ya mwalimu. Mwalimu anafanya shopping kila mahali katika taifa letu la Kenya, na purchasing power parity ina increase, demand and supply pia ina increase. Wakulima wana hamu ya kutoa mazao mengi mashambani walete, nchi inasonga mbele. Raila, wewe umeingia kwa serikali, hujabadilisha haya mambo hata kidogo, mpaka watoto unaona wameshaanza kuweka kwa casket. I don't support that bullshit, but again, how will you do away with it? You have not helped helpless Kenyans to secure them from the regime by William Samoei Ruto, ambapo wanakandamizwa usiku na mchana. Sisi hatujawahi kosa capitation kwa mashule. Siku hizi watoto wetu wamewekwa barabarani, malekchara wanaandamana, walimu wanapewa matransfers kwa hardship areas, na leo hata wameshindwa kucelebrate siku yao ya kuzaliwa. Sasa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hiyo kambo ulijiweka ni kufanya kazi na William Samoei Ruto at time. Wakati William Samoei Ruto alianza kukosea, ungesema kama ni hivi, mimi najiondoa. Raila Amolo Odinga, you are not poor, you are already rich. Which money are you looking for from Ruto's pocket to betray Kenyans at your old age? Now see, ODM mwaka wa 2007, ODM mwaka wa 2013, 2017, 2022. Ukitajia mtu tiketi ya ODM, huyo mtu alikuanga anajua amepita. Nimeshangaa sana huko Malava, jamaa akapewa tiketi akakataa ya ODM. Ndio mwanzo tu mkoko kualika maua. We love Raila Amolo Odinga so much, lakini mna imani ODM iko imara vile ilikuwa? Haiko imara vile ilikuwa. Mimi naweza tamani nipewe hiyo ticket, lakini at the same time unaona naweza pewa. Wananchi wamepoteza imani, na tunangoja sana hiyo by election ambayo tunataka kureplace nafasi ya Malulu Injendi, Malava constituency, tuone kichapo yenye ODM itapewa. Kuanzia hapo itakuwa ni litmus test. Hata wawaniaji hawa, tarajia vyama kama DCP, vyama kama Wiper, vyama kama ile ambayo kina Sifuna wanaenda kuzindua na kina Babu Owino.
Hizo ndio vyama utapata ya kwamba zitakuwa na makali ya wawaniaji wengi, kwa sababu Raila na Ruto. One big mistake aspirant atakuwa anafanya ni kuchukua nafasi kwa chama kama UDA ama ya Raila Amolo Odinga. Mtaenda nyumbani na hao watu. That's why people are shying away from ODM party. And I stand to be corrected. Where is the problem? That is my opinion. Watu wakianza kukataa ticket ya free, my friend. Haya, hiyo iko hapo hivyo. Mheshimiwa Musalia Mudavadi, ilikuwa ni makosa uende Malava constituency in the name of UDA atushike kijana wa wenyewe mkono, kijana anaitwa huyo kijana wa Malulu Injendi, na kumbe wewe umepeana pesa kwa ground. Kuna jamaa wanakuja wanaendorse jamaa anaitwa Ndakwa, na kabla ya hiyo pia umedanganya mwalimu wa high school kwamba atapewa ticket ya UDA. Huyo mwalimu baadaye anaambiwa umeshortchangiwa, ndio maana alifeija akakufa. Sasa wewe Mudavadi, wakati baba yako anafariki dunia, sisi tulikuwa vijana, wengine hatujazaliwa. Inasemekana sympathy yenye wakazi wa Kakamega walikuonyesha wewe, uliweza kumreplace huyo jamaa ambaye anaitwa Wycliffe ambaye ni baba yako. Mbona imekuwa ni ngumu sana kijana ambaye omufubi omuminira mumarambo namfinyia kwa mapaja ya mwanamke na anafariki dunia, umemsuffocate kisiasa. Hiyo ndio inamaanisha huyo kijana wa Malulu Injendi, in the recent past tumekuwa tunaona watu wanapigiwa kura sababu ya sympathy votes, lakini pia nasema huku nikirudi huku kidogo kabla nitoke hapo, kijana wa Malulu Injendi, unasemaje utaendelea kusupport Ruto wakati wamekubetray? Waswahili wanasema hauwezi ukaminyaminya nyanya na unanunua pilinganya. Wewe wakati wamekubetray, wananchi wangekufufua sasa ukuwe moto kwa sababu ya sympathy ambayo wananchi wangekupea. Tena unaambia wananchi nitaendelea kusupport Ruto licha ya hayo. Where on earth? Unajizika kisiasa wewe. Ungesimama kivyako na useme nao from now henceforth, mimi ndio nitasimama hata uende independent, alafu uone venye ungenyorosha hao jamaa, tungekupea sympathy vote, lakini wewe unasema utaendelea. Sasa wewe najua unataka tu utazame mbele, pengine ukuwe nominated ama upewe CS position. Unapewa CS position na mtu anaenda nyumbani. Wewe ungekuwa elected kwa hii by election kama mtoto wa Injendi, ungepita 2027 bila kupingwa, lakini ushapoteza muda. Mheshimiwa Babu Owino na Wajaluo wenzangu na organizers wa ODM, nyinyi ndio reason tunasema mnafanya ODM ikufe. Nani aliwadanganya ati mnachukua mtu kama Mheshimiwa Babu Owino kwa mazishi ya Dalmas Otieno ati mnampea kiti akae kwa jua achomwe na jua? Hey. Mungu anaonanga watu wenye wanadharauliwa mbele ya umati. Amkumbuke wakati wa launch ya BBI venye walihumiliate Ruto, alikuja akawasafisha proper. Tena mnachukua Babu Owino ati mnamdharau kwa mazishi ya Dalmas Otieno. Vile alishika microphone, si mlijionea? So mlimfanya kuwa Luo Nyanza kingpin bila yeye kutaka. Carry the day. And that's why I normally tell people that never get afraid when some people are criticizing you. You may become a winner in the process. So huyo kijana chenye mmemfanyia, mmefanya watu wamfurahie sana, na hiyo kuhurumisha, alihurumisha hapo, alijua atacarry the day. So hapa Nairobi, Mheshimiwa Babu Owino akasimama, atapita kura. Hayo ni maoni yangu. Kweli binadamu anapanga, Mungu pia anapanga, lakini naona hiyo upendo ambayo jamaa ameonyesha. Kwanza Luo Nyanza, kama ulichungulia reception ya Mheshimiwa Babu Owino kwa matanga ya Ong'ondo Were, kama uliona reception ya vijana wenye wanakaribisha Babu Owino kwa matanga ya Albert Ojwang, na kama umeona Mheshimiwa Babu Owino kwa matanga ya Dalmas Otieno, hata kama ulifika nasari, inafaa ujiulize ni nini kinaendelea.
Jamaa asha take over, na nimemuona huko Luo Nyanza pia, chairman wa Council of Elders, Council of Jodongo alishamwendorse jamaa anaitwa Odungi Randa, alisha endorse Babu Owino kuwa kingpin. Sasa wewe endelea kubishana hapo ukisema Raila, Raila tunampenda sana, lakini hatuwezi mng'oa ngozi akarudi kijana. Amefanya mengi mazuri sana, anaweza kuwa advisor wetu. Wewe kijana Mjaluo, wewe kijana Mluya, wacha kuwa na nywele ngumu yenye haisikii maneno. Muda wa mtu ukifika ataondoka. We had Nelson Mandela, they are not there. Raila Amolo Odinga will fade away, but his legacy will stay. But the reality is that Raila will go away and another fresh blood will take over. And I believe Mheshimiwa Babu Owino will be the kingpin. Forget about the small body. Nowadays we lead courtesy of our brains and what God has gifted us, but not the size of the body or a given voice. So wewe kama unabishana na mimi pia ni sawa, kwa sababu mimi siongei kila mtu anipende, and I'm not a Luo, but I love my Luo brothers. Nawapenda sana. I respect Honorable Raila Amolo Odinga, but the reality is he needs also to exit so that things can also change. And the change I'm talking about, kijana amekuwa anointed, ni Babu Owino. Mumpende, mumchukie, shauri yenu. Mimi naitwa Robert Makokha Wangokho na naomba kura zenu za Nakuru Town West Constituency the year 2027. Naamini naweza leta mabadiliko, na niwaambie ya kwamba kiongozi mzuri hakuna wakati nakuja, haitakuwa ati sasa umefanya maendeleo kwa miaka 15 ama 20 upewe nafasi ingine. Wakati itakuja ukipewa hiyo tamu moja, ukicheza nayo hujafanyia wananchi kazi, utaenda nyumbani. So me, I want to come so that I introduce something different from what Arama might have done. Naweza leta healthcare, naweza promote industrialization, na naweza improve farming na ni create employment. Nikuwe tofauti na Mheshimiwa Arama. Acha kutuambia sijui ati amejenga nini na nini. If we were to retain leaders because of development today, Peter Kenneth will still be Gatanga member of parliament. Barack Obama today will be the president of USA because of development. And here, Mwai Kibaki will still be the president of Kenya. But because God has gifted us differently, cheza kidogo kama wewe tumeona yako, huyu pia akuja afanye yake tofauti na ya huyu, alafu tusonge mbele. So mimi naomba kura zenu ndugu zangu, na sio mimi tu, naombea vijana kama mimi ambao wanajiamini, wanaweza wakaleta mabadiliko. Si Mungu awabariki. Thank you so much and may God bless you.